Oya, dawa yangu vipi?
Unasema?
Dawa zangu ziko wapi?
Sasa dawa hapa mimi natolea wapi wakati umeniona nimekuja na kipenzi?
Kwa unazingua au?
Dawa mpaka niende nirudi. Silipo naye hapa. Afu sikia, usiniendeshe kuhusu dawa, sawa? Mimi mwenyewe kitu nilichofanyiwa sijakipenda hata kidogo. Sawa?
Oya babu, tulia, nimekufanyia mimi kakufanyia mtoto yule.
Aha, kuona nipandishia sauti. Sasa endelea kunipandishia sauti, mimi nimwambie mume wako kwamba bwana wewe umeolewa na mwanaume mwingine ambaye upo naye. Endelea kunipandishia sauti niende nikamwambie.
Kwani umejuaje hayo mambo?
Usitake kujua mimi nimejuaje. Sikia sasa. Nikija kwa mara nyingine hapa lazima nilipishe kisasi cha kukutana na wewe kimwili. Ukikataa namwambia mwanaume wako.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana.
Yule muni nguo kapataje? Eh? Na yule mke wangu anaongea kitu gani? Au anamtaka? Ah, ngo nikampe mwanangu.
We mubaya.
Yaani uongozi rahisi, ila jamaa siku iko. Mbona mimi siku ya pili inatamba kabisa? Na hamna shida. He, vipi binti? Hebu sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Mbona kama sura ngeni? Sogea hapa, sogea. Sogea.
Sasa hizi.
Unaenda wapi?
Ngoja nitue babangu. Hata sielewi babangu naelekea wapi. Maana nimetoka zangu huko, mimi mgeni katika huu mtaa ndo nimefika namtafuta mwenyekiti ili anielekeze vizuri maana sielewi.
Ah, yani wewe ulikuwa unahitaji upokelewe sasa uingizwe kwenye mtaa, si ndio? Ah, Mungu anakupenda. Ujue mimi bahati nzuri mtu wa toa mdudu. Toa, usiogope. Unaogopa mdudu huyo mdogo afu ile mingine mikubwa uogope. Anyway, mimi ndo mwenyekiti wa huu mtaa. Yaani bahati nzuri umekutana na mimi face to face, hata hujaenda mbali.
Hey, kumbe ndo mwenyekiti.
Na hapa nilikuwa najaza hii ni oda imetoka serikalini kwamba nichague mabinti 10 wa kuwapeleka wakapewe milioni milioni za mkopo. Kwa hiyo nilikuwa na kwenye watu 10 nimepata 9.
Wewe baba kweli?
Sasa wewe unaweza kuongeza jina lako tu hapa likawa la 10. Ukapewa milioni, wewe unahamia mtaa unapewa na milioni yako.
Ndio.
Unaona ilivyokaa sasa? Unaona mtaa wetu usivyo na wachawi.
Basi. Ah, kabisa. Maana kule nilipotoka kule hatari.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabra.
Sabra. Nani? Jina ya baba?
Sabra Musa.
Musa. Umeolewa?
Hata sijaolewa.
Ushawahi kubeba mimba labda ikatoka? Ushawahi kufanya lakini mapenzi usikatae na jaza ushawahi. Wala hamna mjinga utamdanganya wewe. Ushakaa sana wanaume. Tuachane hapo tayari hapo. Umesema umetokea wapi?
Nimetoka Kisarawe huko.
Kisarawe. Mbona hujabeba nazi sasa? Kisarawe gani? Umetoka?
Zipo humu. Yaani hapo humu kuna mizigo, kila mizigo ipo.
Kwa hiyo hapo ulipo ushachelewa.
Kitambo tu.
Kitanda unakijua. Sasa binti, hapa mimi nimekamilisha kukujazia. Lakini kosa ulilolifanya, kwa nini hujavaa nguo ya ndani? Ah, usifiche, kwa nini hujavaa nguo ya ndani?
Tatizo nilikuwa nimezifua kwa hazijakauka, nimeziweka kwenye begi zikika navaa.
Kwa hiyo kweli hujavaa. Sasa
Kwanza umejuaje kama sijavaa nguo ya ndani jamani?
na maana kwani wewe huonekani? Mimi na macho yangu yanaona mbali. Yaani mimi nikikuangalia hivi najua kabisa wewe umefanya mapenzi jana na hujaoga. Yaani najua. Kwa hiyo kumaliza hapa, wewe nenda ulipofikia, kama ni wapi wewe ushasainiwa, lakini baadaye jioni kwangu ni pale. Hapa nimekaa chini ya mti wangu. Uje ili ujae kwenye daftari la makosa, usaini makosa yako ya kuingia mtaani kwangu bila nguo ya ndani. Kosa la kwanza. Kosa la pili, kama jioni hutakuja. Na unajua akishafika makosa 4 unafukuzwa mtaani hata kama kodi umelipa. Naomba uondoke binti.
Makubwa haya.
Sio makubwa, makubwa yapo jioni utapokuja kwenye kitabu cha dhambi.
Kali ya mwaka.
Mshenzi.
Baba una yako.
Sio baba na yangu ni. Hem, nenda. Sasa huko unaenda wapi? Siende huko ulipo. Sikiza. Ili kosa lako lionekane ushahidi, jioni pia usiivae. Wako ukivaa utaua ushahidi.
Wewe.
Usiivae, sawa? Anenda.
Wewe baba una yako.
Sio na yangu mshenzi ni. Umekuja kututamanisha kuhamia. Yaani yule mwenyekiti kajichanganya. Wa kwanza huyo. Wa kwanza.
Hivyo mzee unanichukulia poa eh? Sasa nisikilize mzee. Mimi najua hizo nguo unazo wewe, wewe ndio umezitoa hizo nguo. Natoka nikirudi faza nizikute hizo nguo.
Oya Juma jicho huyo. Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo. Akili zake hazipo sawa.
Oh, mheshimiwa. Mheshimiwa.
Vipi kijana? Mimi?
Deki hata sigara wake. Sasa ndaka na wewe.
Vipi kijana wangu? Fresh. Salama lakini. Naona hapo umetulia.
Oh, sikia mheshimiwa. Sogea basi, bora kaa mbali na mimi.
Ah, sio kama nakuogopa. Hapa hapa tu sina. Kwanza mimi sasa hivi sio mwenyekiti. Vipi tena? Mimi ni kamanda mwenzio kuanzia sasa hivi. Vipi sasa mbona tena utaratibu wa kusachiana mifukoni ndo nini sasa?
Oh, tulia wewe mwenyekiti.
Mimi sio mwenyekiti nimekwambia au sikii au?
Wewe. Sikia. Nauza simu hiyo hapo.
Ushachanganyikiwa tayari. Ah, simu yangu mwenyewe tena uniuzie mimi mwenyewe tena. Hiyo akili matope hiyo.
Wakaona nunua simu au ununue?
Unanilazimisha eh?
Ah, basi baridi, tembea.
Nitembee niende wapi sasa?
Tembea babu, mbona unaniletea micholesho?
Nipe simu yangu.
Nikupaje simu yako? Nakupaje simu yako wakati hii simu yangu?
Mimi najua wewe sasa hivi uko alofu. Sema nini? Shika hii buku hii hapa hii. Nenda kapoze machungu. Si unajua tena.
Hiyo mimi hainitoshi.
Haikutoshi eh?
Eh.
Yaani pesa nakupa bure alafu unaniambia haikutoshi. Kama unajua kutafuta vile.
Basi baridi, nenda, mimi ndaenda kuiuza sehemu nyingine.
Kamanda, hebu acha habari zako bana.
Nimekwambia simu buku stoi, mbona unielewi mzee?
Na haya leta nakupa hela nyingine.
Ah, ongeza hela hiyo.
Hela sina mimi, hela nyingine, hela ndo nilokuwa nayo hii hapa.
Kama uliokuwa nao hiyo, tembea.
Sikia nikwambie kitu. Nina dili nzuri sana. Kama tutakubaliana utafurahi.
Kwa mwanangu kuna dili.
Eh, sehemu yote utaheshimika.
Sasa sikiliza, dili gani? La kuua au la kujiua mimi mwenyewe?
Ah, hilo la kuua hilo hapana. Una shida wewe? Yaani ujiue mwenyewe. Hasa litakuwa dili gani hilo? Sema dili la kuua, hilo sio dili. Manake ndugu yangu ukiua Segerea inakuhusu. Usiku mchana, jua uelewi chochote. Wewe njoo nyumbani kwangu, kuna dili ambalo ukifanya hilo dili maisha yako yote yanabadilika. Huo uniuni wote sijui na mpaka mavazi yako yote yanabadilika. Sawa? Shika hili buku sasa.
Ah, hilo buku weka nalo kwa sababu umeniambia
Amna we shika bana. We ni kamanda mwenzangu, shika shika. Usio na wasiwasi. Sawa? Usikose kuja, sawa?
baridi. Ah, dili zao ndo zile zile, baada atakuja kunipa kazi ya kumfuata Sekela. Lakini dili tu la Sekela na wachoma. Yaani hao. Ah, ila ule sitaka nifanyia ubaya sana.